Yanga ndio timu bora Tanzania. Timu hazisherehekei suluhu kwa bahati mbaya, ni kutokana na ubora wa Young Africans. Kwa Young Africans inashinda kulingana na ubora wake. Ukiingia kichwa kichwa kwa Yanga watakushona, watakushona vizuri tu. Yaani Young Africans ukija kindezi, Yanga ukiingia kindezi kindezi bila nidhamu ya kucheza vizuri, wakukabie kooni au unafungwa za kutosha.
Lakini Yanga ambayo inashinda imekuwa na mazungumzo mengi msimu huu akisema ni kama imekuwa dhaifu tofauti na Yanga zilizopita.
Wachezaji wa Yanga wana wajibu wachambuzi ambao wengine ni waandamizi, ambao wengine wamekaa kwenye maiki miaka mingi, ambao wanasema Yanga mbovu. Ubovu wa Yanga uko wapi? Leo umetoa listi hapo ya wachezaji wa Yanga ambao wamefunga magoli mengi. Umemtaja Mudathiri ana goli 7. Haya, Dube ana goli 8. Depo ana goli 6. Allan Okello ni balaa zito. Assist mpishi ni yeye na wengine kibao wote kina Mohamed Hussein. Haya, ubovu wa Yanga uko wapi? Si ndio? Unakuja kuona Yanga ni timu ambayo imejipakulia manyama inavyotaka kwenye kila kitu. Wewe unakaa kwenye maiki unaiponda Yanga kwenye engo gani sasa hivi? Unajua Yanga kuiponda negative, cha kwanza inatakiwa usiwe na aibu, inatakiwa uwe na roho mbaya.
Ndio iponde Yanga.
Ndio iponde Yanga. Unaipondaje? Maana hata kwa sababu mpira ni sayansi, mimi nasema ni sayansi ya mpira. Yaani mimi sasa hivi naipondaje Yanga kwa mfano? Imemgonga mtu goli 6.
Wenyewe wanasema yani kwa hoja yao kuiponda Yanga wanaiangalia baki kimataifa zaidi.
Sasa ni misini kimataifa. Kwani Simba kimataifa msimu huu imefanya nini? Aya, hiyo Simba unaposema unaipa favoritism kimataifa imechukua ubingwa. Sasa ni hoja mbovu kabisa. Unaelewa vizuri? Yaani unapoiponda Yanga unatakiwa uwe na roho ngumu. Yaani uwe na roho mbaya afu una aibu. Nakwambia unaipondaje timu inaongoza kila kitu? Wewe scope unaipondaje? Mimi naangalia huku, niambie unaiponda nini pale? Yanga Afrika. Mimi naangalia huku. Unaiponda nini pale Yanga?
Labda wengine wanaiponda wanavyosema mechi zao za maigizo, kama ulimsikia kiongozi wa timu moja alisema kwamba kuna wengine wanacheza mechi za maigizo.
Maigizo kivipi?
Goli mvua ya magoli unakuta kama hivi.
Haiwezekani. Ukisema maigizo, wewe mbona Yanga ishakugonga goli 5? Na wewe ilikuwa ni maigizo yale.
So, alisema refa changamoto.
Hapana, refa wapi? Hivi kweli Yanga ambayo iligonga Simba goli 5 ilikuwa ni maigizo hiyo?
So watu walisimamisha.
Yanga ambayo ilikuwa ni ya moto, ina watu wenye ubora kuliko Simba, ilikuwa ni maigizo? Tuache siasa. Mimi natamani wanaosema Young Africans ni oi hai waje na majibu ya kitakwimu. Yaani Yanga ina ubovu katika maeneo gani? Hivi timu ambayo imecheza mechi 19 ina goli 41 ina ubovu gani? Si ndio? Timu ambayo imecheza mechi 19, si ndio? Imepata sare, sawa, michezo 5, imeruhusu goli 3. Hivyo timu ya mbovu. Haya, timu bora ni ipo kuiondoa Yanga.
Maandishi na Lunyasi.
Si ndio? Yaani na Lunyasi ana ubora gani? Mechi 18 goli ziko ngapi? Ndio kwanza juzi kapata goli 29. Hata kama ikitokea mechi inayofuata, lakini bado nakuja kuona Young Africans imeizidi gepu kubwa sana Simba kitakwimu. Sasa hapo nazungumzia sio kimahaba, hata kama wakiwa wako sare, alama ni 5. Goli za kufunga ziko nyingi kwa Yanga, goli za kufungwa Yanga imefunga goli chache, si ndio? Haya, uone hapo, niambia Yanga mbovu ina ubovu gani? Natamani mchambuzi wa maana ambaye akacheza mpira anipe maelezo.
Wanasema namna ambavyo wanacheza uwanjani, kumiliki mpira, wanapotawala game sio kama ile Yanga miaka nyuma.
Nisikilize, acheni kudanganywa na wahuni. Shida mpira wetu umevamiwa. Scope, mpira umevamiwa huu. Unapotoa hoja yako watu wakianza kuichanganua wapate vitu. Unaelewa vizuri? Mechi 19 goli 41, imeshukaje timu? Ndio vinara wa ligi. Hii Yanga imepitia ratiba ngumu kuliko Simba. Nakupa mfano mdogo sana. Ukitaka ujue Simba inapata favoritism, angalia baada ya tarehe 2 mwezi Machi ratiba ya Yanga ilikuwaje na ya Simba ilikuwaje. Aya, angalia sasa safari hii baada ya break ya FIFA, hii FIFA series tuliporudi, ratiba ya Simba ikoje tangu mechi ya TRA ilipoahirishwa tarehe 14 ikoje? Simba ina relax, wamekaa siku 10 Arusha, wana enjoy maisha. Yanga imekaa siku 10 bila kucheza mechi. Imecheza mechi ngapi Yanga Africans? Kuna time Yanga ilikuwa inacheza mechi saa 68. Uongo kweli? Lakini Simba na enjoy na maisha mengine yanaendelea. Umeona tunampiga kelele tena, ndio nawasanua mie kwamba bodi ya ligi wamewapa favoritism Simba. Hakuna zile mechi za back to back zile. Hivi unataka kuniambia oh tunamaliza viporo? Unataka kuniambia Yanga ikimaliza mechi zake ndio ligi imeisha? Hakuna hoja ya kujenga. Kwa maana yake nini? Young Africans, Yanga ilikuwa inaimarishwa.
Katika kitu ambacho kwa wakijui watu, yale mateso ya kukosa wachezaji ama kupata majeraha, ndio Yanga ilikuwa inaimarika. Umeona amerudi hao. Hii sio taarifa nzuri kwa Wanalunyasi. Unategemea nini hapo? Unataka kuniambia kwa mziki huu, maana yake iko hivi. Ligi ingeendelea hapa katikati hapa mpaka tarehe 5, si yuko, si tarehe 3. Maana yake leo hii Simba ilikuwa inaingia kwenye mechi hiyo, si ndio? Kwanza inaingia kwenye hiyo mechi, inajua kabisa kuna gap la alama 5. Tuseme Yanga imefungwa, zimbaki alama 2. Yanga itafungwa na timu gani nyingine hapo unavyoona wewe?
Azam.
Kwa ubora aliokuwa nao.
Azam.
Sio kweli. Sio kweli. Maanake possibility ya Yanga kuwa bingwa ni nyepesi sana kuliko kwa Simba. Kitakwimu sasa. Sio kimahaba tena. Hiyo ni kitakwimu. Ndio uhalisia.
Sawa. Nimemwona Selemani Mwalimu kwenye mechi ya Yanga anakuja kutazama.
Yeah, Sele kwanza chuma cha Mjerumani ninampongeza sana Selemani Mwalimu sana. Na nimeona faida ya kukaa Morocco. Selemani Mwalimu ameongezeka awareness. Selemani Mwalimu kilichomleta kwa mtazamo wangu mimi, cha kwanza ni kwa sababu ni mtu wa mpira. Cha pili ni burudani ya Yanga, haikwepeki. Na kuelekeza. Na kuelekeza. Yes, Selemani Mwalimu msimu huu akiwa na timu yake hajawahi kushinda goli 5. Hajawahi kushinda goli 6. Why asije kuangalia wananchi? Na amefurahi vibaya mno. Nilikuwa naye. Yes, nilikuwa naye Sele. Amefurahi sana. Sele kafurahi sana kumuona Allan Okello mpishi.
Hata wengine wanaruhusiwa kuja kujifunza sehemu nyingine.
Waje. Na mimi ninachokuambia, Libasse Gueye akija kwenye mechi za Yanga atakuwa fundi sana. Akija kwenye mechi za Yanga kujifunza Allan Okello anapikaje, kwa nini sio mchoyo? Mimi nacho atajifunza vitu vingi wote kina Loemba.
Nimeona juzi kati kuna mtu amesema kwamba Allan Okello sio quality ya Yanga. Afanye hivyo kama ni quality ya Yanga kuonyesha, afanye hivyo kwenye mechi kubwa kama ya tarehe 3 mwezi wa 5.
Sasa kuna utofauti wa kitu kimoja. Mechi kubwa mara zote zinakuaga ni ngumu kwa wachezaji ambao ni nyota kwa asilimia kubwa. Mfano mdogo sana, Chama ukimwangalia uwepo wake Lunyasi hajawahi kutakata sana mechi mbele ya Yanga. Kwani mchezaji mbovu yule? Ni mchezaji mdogo. Sasa kwa nini alikuwa anaundiwa tume kwamba wewe bwana hatutaki utembee kwa sababu wewe ndio mpishi, tunakuwekea mzigo. Kwa hiyo hata kwenye mechi ya Lunyasi Allan Okello atawekewa msitu, kwa sababu usipomwekea msitu Allan Okello atapiga vidali kama leo hii vizuri tu, pira la kisomi anapiga vizuri kabisa. Kwa Allan Okello anaweza kapotea kwenye dabi kwa sababu ya ubora wake, ataundiwa tume kwamba wewe hatukuruhusu utembee, lakini ukiniambia eti ajitambulishe kwenye mechi kubwa, hapana, ndo yale yale. Yaani unaufahamu mpira ki experience, lakini sio kidigitali kwa sasa. We ni muhuni tu. Mimi nachokwambia, mchezaji mkubwa hata kuisaidia timu anytime. Mimi nachokwambia kuna mechi ambazo Lionel Messi kashikwa. Uongo kweli?
Kweli.
Kwenye mechi ya maamuzi Messi kashikwa. Kwenye mechi ya maamuzi Ronaldo kashikwa. Ni mdogo yule?
Hapana.
Ni mdogo na kulizeni. Sasa kumbe nini? Ni hoja za vijiweni. Wamwache Star Boy afanye mambo yake. Huo ndio uhalisia.